Kwa majina naitwa Joyce Winifred Mwanyuka, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ifaraji, kinapatikana Ifakara mjini. Tuna wanawake 27. Tulikuwa tuna mawazo tulime, lakini hatukuwa na chochote kitu cha kuanzia, tunapata wapi fedha ya kuchukua shamba. Lakini kupitia Imbeju tumenufaika mpaka kufikia kupata hili shamba ekari 10. Imbeju imekuja kutuinua kwa namna moja ama nyingine. Imbeju inainua mtu aliyokuwa chini, mwanamke aliyokuwa chini. Kwa mfano, mimi kwenye kikundi changu kuna wengine walikuwa hawakopesheki kabisa, sababu walikuwa hawana nini? Dhamana. Na kwingine tukienda hata kama ni kikundi lazima uwe na dhamana muonyeshe pale. Lakini Imbeju kutokea CRDB benki, sisi hatukuwa na dhamana yoyote, tujidhamini sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya kikundi na tukapata mikopo.
Ebwana, mwezi wa pili ni wa moto na burudani kubwa ndani ya Azam TV, yani kasi mpya, vita mpya. Sasa usikose mechi kali za Ligi Kuu Tanzania, tukianza na tarehe 15 Februari, dimbani ni Azam FC dhidi ya Mashujaa, na tarehe 17 ni mchuano kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, huku tarehe 24 Februari ni Mzizima Derby ambapo Simba anakutana na Azam FC, na pia tutacheki draw ya CRDB Federation Cup kwa hatua zijazo na mechi za kimataifa za kufuatilia, huku tarehe 4 na 5 Februari ni Carabao Cup Second League hapa Newcastle dhidi ya Arsenal na Liverpool dhidi ya Tottenham. Tarehe 9 Februari ni Atletico Derby, Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid, na tarehe 15 Februari ni Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Tarehe 22 Februari ni Al Ittihad dhidi ya Al Hilal Saudi League, wakati tarehe 28 Februari tutawacheki Al Hilal dhidi ya Al Ahly. Sasa yote haya na zaidi unayapata kupitia Azam TV, na hii ndio menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Hatuachi kitu wala mtu. Azam TV, burudani kwa wote.
Naam, ama kwa hakika ni saada na sudi, yani bahati iliyo njema kuweza kuiona siku hii ya leo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu tukufungulia ukurasa mwingine wa mwendelezo wa vipindi hapa Channel 10 Kilicho Bora, na hii ni BARAGUMU Live. Kumbuka ni Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama huu tunapata nafasi ya kukutana hapa katika makutano. Karibu tuyajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu siasa, uchumi na mengine mengi kwelikweli, na fahamu ya kwamba wakati huu tunaendelea kuyazungumza hapa, lakini pia unaweza kuyakuta pia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na X, andika Channel 10 TZ, kupitia Instagram andika Channel 10 Tanzania. Katika upande wa YouTube huko nako tupo, andika Channel 10. Lengo ni kurahisisha kwamba wewe mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia zikiwa za uhakika na zile za kuaminika. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Dorcas Ramsey Mtenga yuko hapa mkongo kabisa katika tasnia. Wanasema ukimwona nyani mzee ujue amekopa mishale mingi sana. Najua katika harakati na taaluma yake hii ya uandishi wa habari ameweza kukwepa mishale mingi.
Mm.
Hakuna kazi ambayo haina changamoto, kila kazi ina changamoto yake. Nitumie nafasi hii pia kumkaribisha katika BARAGUMU Live. Karibu sana Dorcas Ramsey Mtenga na habari ya asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri.
Ndio.
Mhm.
Hapo nilikuwa nawaambia hapa kwamba ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana, na kwa umri wako huo nikikutazama undo na mishale 1000
Mm. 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 Haihesabiki.
haihesabiki.
Unajua katika maisha kawaida unapitia mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo unavyozidi kukua ndivyo pia unavyokabiliana na mengi.
Ndio.
Safi kabisa.
Ehe, ambayo mengine yanakufundisha. Still mpaka umri huu kuna mambo yanakupitia unakuta ni funzo kubwa.
Ni kweli kabisa.
Yaani unasema kumbe ni hivi. Kwa hiyo yote hayo unakubali, ndo changamoto za maisha, mengine ni baraka ama faraja, hivyo hivyo tunaenda.
Sana. Umeshawahi kukata tamaa ukasema sasa mimi basi, yani umeshakata tamaa?
Kuna mambo katika mambo fulani, sio tamaa ya kuishi.
Mambo fulani.
Sio tamaa ya kuishi. Lakini kuna jambo unaweza ukakutana nalo mpaka ukafika mahali ukasema sasa unakuta lina kudrain. Yaani unaweza kukuta linakuumiza zaidi, unasema ngoja ngoja niachilie. Kwa mwenye imani unafika mahali unasema hebu acha kwanza mapenzi ya Mungu yatimie.
Imani sasa hiyo ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyeje?
Imani hiyo sasa yatimie.
Yatimie.
Na sasa inaweza ikatimia namna unavyotaka wewe na inaweza ikatimia namna usivyotaka wewe, lakini wakati huo umeshaliachilia yani.
Ushasema mapenzi ya Mungu yatimie.
Na hiyo ndio nzuri katika kutunza afya ya akili.
Kwamba umeshasema ni kweli kwamba unajua watu hizi dini huenda watu tunazifuatilia lakini hatuzifuatilii kwa lengo la kutufundisha. Umeona? Unaona tuna utamaduni tu wa kwenda kanisani au msikitini, lakini ufahamu ya kwamba vitabu hivi takatifu vya Mungu vimefundisha hadi namna ya kuishi. Yaani pindi unapopitia changamoto mbalimbali, ukisoma vitabu vya dini vinakupa amani, utulivu, umeelewa? Na kuona kwamba hili litapita tu hili, na matumaini.
Na matumaini kwamba
Tuko hapo.
ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kukuta kuna kitu kinashindikana kabisa kwa wakati huu, japo unatamani kuona kimefanikiwa. Sasa ukiwa na mtu mzuri anaweza akakwambia lakini wakati wa Mungu ndo wakati mzuri.
Sana.
God's time is always the best.
Sana.
Kwa hiyo akishakwambia vile na wewe unawaza unasema hivi mimi ni nani na lazimishe iwe sasa? Na kweli unaweza ukaachilia, muda si muda ukashangaa, na linapokuja kutimia kwa wakati wake linaenda vizuri sana. Japo katika dunia ya leo wanakuambia ukisubiri sana utakuta si lako, lakini wakati mwingine huwezi, ndio hicho yani wanakuambia lazima ufight
Ila kusurprise. Kama ngoja ngoja umiza matumbo. Wahenga bwana, unajua wahenga na wenyewe tuwatazame. Unajua kuna baadhi ya mambo kama ambavyo umezungumza, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na kuna wakati mwingine unaweza kuwa unang'ang'ania jambo fulani, kumbe Mwenyezi Mungu amekuandalia jambo zuri zaidi ya lile ambalo unaling'ang'ania.
kabisa.
Kwa hiyo ni asubuhi tunapeana chakula kidogo cha ubongo ili tuweze kwenda sawa. Kuna jambo moja naomba nizungumze leo hii, niruhusu. Hasa katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine, magari makubwa ya mizigo yanaharibika sana barabarani. Yaani sana, na imekuwa ni kero. Kwa mfano barabara hii ya Morogoro tunafahamu ndo barabara kiunganishi cha mataifa mengine mengi tu. Yaani ili uingie jiji la Dar es Salaam, barabara ya Morogoro inafanyaje? Inahusika. Nazungumzia katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, achana Mtwara na Lindi, kuna barabara nyingine huko ambayo unaweza kupita, lakini mikoa mingi hii barabara ya Morogoro hapa jijini Dar es Salaam ndo inaingiza idadi kubwa.
Yeah.
Lakini magari makubwa mengine mabovu, mabaya mengine yanaharibika sana barabarani, na hii yanapelekea msongamano wa magari katika jiji letu. Lakini pia ukienda pembezoni humu yamekuwa yakichangia sana ajali. Kwa mfano maeneo kwa mfano ya Mafinga pale kuna ukungu sana, na bahati mbaya madereva sio wengine sio
Sio hawako makini.
wazoefu. Inapotokea changamoto kama hawako makini, hawaweki alama zinazoashiria kuna gari mbele mfanyeje limeharibika.
Imeharibika.
Mwisho wa siku unakuta gari ndogo au gari kubwa imende imevamia. Tumeshashuhudia ajali kama hizo. Sasa nadhani iko haja, kwa sababu imekuwa kama ni mazoea, yaani gari kuharibika ni kawaida.
Yeah.
Mwisho wa siku mingine inamwaga oili, yanaharibu barabara zetu. Itafutwe namna kwamba kila mmiliki wa gari, kama ni sheria au ni kanuni ndogo ndogo zitungwe, kila mmiliki wa gari awe makini kuliangalia gari lake kwamba lisije likaharibika barabarani akapigwa faini. Si umeona hii hapa? Itasaidia sana kwa sababu sasa imekuwa mazoea, mtu mwenye gari bovu analichukua tu linaharibikia barabarani. Kuna siku ile darajani pale limeharibikia gari darajani pale.
Na labda katoka bandarini tu.
Hapo katoka tu bandarini, hajafika Zambia hapo. Sijui umenielewa lakini
Na unakuta tatizo yanafanyiwa service kwa wakati unaofaa.
sasa ili wafanyie service kwa wakati unaofaa lazima adhabu ziwepo.
Alikuja hapa balozi, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya yule wa Oman.
Yule wa Oman.
Nilipenda sana ule utaratibu, nadhani hata huku ukifika ni vizuri sana kwamba ukiishiwa mafuta barabarani, kuna askari ambao wanatembea na mafuta, watakupa pole, watakujazia mafuta.
Sana.
Unataka lita ngapi bwana? Ah, full tank.
Yeah.
Wanaweka pa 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 pa. Haya, kwa heri. Si uko hapo eh?
Mm.
Wewe unajua askari hao bwana ni watu wema sana hawa.
Wazuri sana.
Hii nchi ndio yenyewe.
Mm.
Mwisho, kwa sababu wenzetu wapo kwenye mtandao mara nyingi.
Mm.
Yaani mwisho wa mwezi unashangaa fedha yako imekatwa shaka. Afu kama lita moja ni shilingi 2000, wewe lita moja uliyojaziwa pale 4000.
Usumbufu, si unalipa na gharama ya usafiri uliokuletea pale.
Haiwezekani. Wewe unajua kabisa mafuta kiasi unabidi kutoka hapa utumie mafuta kiasi fulani. Wewe unaondoka na lita moja kama nani? Hamis Suleiman. Lita moja kutoka hapa unataka uende nani?
Hamisi kumbe anatembeaga na lita moja.
Morogoro.
Basi
Anataka ende Morogoro. Mwambie jaza full tank bana. Unatuletea usumbufu, unasababisha foleni hapa. Watu tuko busy na maisha ya kusema kazi iendelee. Karibu Dorcas, tuanzie zile ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kwa saa 24 zilizopita.
sawa sawa. Aha. Taarifa yetu kubwa hapa ni ya mkutano wa 38 wa Umoja wa Afrika wa wakuu wa nchi ambao unatarajiwa kuanza huko tarehe 15 na 16.
Ndio, ndio.
Lakini kabla tujaanza hiyo, tuanze na ya mabalozi wawapongeza Dr.
Ndio. Sawa.
Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile Dr. Nchimbi na Dr. Mwinyi. Jumuiya ya kimataifa hususan mabalozi wa nchi mbalimbali waliopo Tanzania ikiwa ni pamoja na Uganda, Algeria, India na Marekani wamepongeza uteuzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Ndio.
Licha ya kumpongeza Rais Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabalozi hao pia wamewapongeza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuthibitishwa kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Mabalozi hao walitoa pongezi hizo wakati wa mazungumzo yao na Katibu Mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi yaliyofanyika kwa nyakati tofauti jana tarehe 12 katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yake na Katibu Mkuu wa CCM Balozi wa Algeria nchini Tanzania Ahmed Djelal aliangazia pia uhusiano wa kihistoria kati ya Tanzania na Algeria, hususan mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa Afrika.
Ndio.
Aidha, alitoa pongezi kwa Rais Dr. Samia, Rais Dr. Mwinyi na Balozi Nchimbi kwa kuaminiwa kupeperusha tena bendera ya CCM katika uchaguzi ujao.
Sawa sawa. Ni mabalozi hawa ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania.
Hizo ni pongezi hapa nchini Tanzania, yes.
Yeah, ni kweli. Unajua kwa nini wamepongeza? Kwa sababu tayari wamekwisha fanya kazi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wameona utendaji wao wa kazi katika masuala mazima ya diplomasia. Kwa hiyo huenda wakati mwingine wenyewe kuna shauku kwamba tunatamani kumuona kiongozi kama huyu anapata nafasi ya kufanyaje ya kuendelea, ingawa sio mamlaka yao, ni mamlaka ya ndani ya nini ya nchi, kwa mfumo ambao tumejiwekea katika vyama vyetu vingi, katika mfumo wa vyama vingi na mfumo wa kikatiba na kumpata nani mgombea.
Ya nchi.
Kwa hiyo kupongezwa ilikuwa ni jambo ambalo nilitarajia, kwa sababu angekuwa hajafanya naye kazi ndio kwa mara ya kwanza kidogo unaweza ukanani, lakini tayari ameshafanya naye kazi, amejipambanua kujionyesha ni kiongozi wa aina gani katika masuala ya diplomasia, katika masuala ya mahusiano kati ya nchi na nchi, katika masuala ya diplomasia ya uchumi, katika masuala ya amani na utulivu, ushauri katika masuala ambayo, kwa hiyo wameshaona utendaji wake kazi. Kwa hiyo ndio maana hivi sasa leo wamekuja fanyaje, wamepongeza kwamba hili ambalo mmelifanya sasa ni zuri pia.
Yeah. Sawa sawa. Basi tukielekea kule Arusha jana, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ilianza kusikiliza shauri lililowasilishwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC dhidi ya Jamhuri ya Rwanda ikidai kuwa Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la M23 hivyo kuchochea mapigano mashariki mwa DRC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shauri hili ndo lilianza kusikilizwa jana, lakini nafikiri kwa taarifa za kwenye mashirika ya kimataifa ni kwamba lilishawasilishwa na itaendelea kusikilizwa, ambapo mwanahabari wetu Jamila Omar jana alipata fursa ya kuhudhuria kesi hiyo.
Ndiyo.
Tusikilize namna anavyotuhabarisha katika yale yaliyojiri hapo jana.
DRC inaituhumu Rwanda kwa kuhusika moja kwa moja katika ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na ubadhirifu wa mali pamoja na miundombinu na kuwafanya watu 520 kukimbia makazi yao pamoja na watoto takriban 20,000 kushindwa kupata elimu. Mbele ya jopo la majaji linalosikiliza shauri hilo likiongozwa na makamu wa rais wa mahakama hiyo Jaji Modibo Sako, katika maombi yake DRC inaiomba mahakama kuamuru Rwanda kuondoa vikosi vyake kutoka ardhi ya DRC, kusitisha msaada wake kwa M23 na kutoa fidia kwa madhara yaliyosababishwa na vitendo hivyo. Aidha, DRC inaitaka mahakama iamuru Rwanda kulipa gharama zote za kesi.
Kuna hoja za Rwanda ambazo kidogo si za kweli. Anaeleza jinsi ambavyo wanaharibu ukubwa hili swala, kwa hiyo wanaleta vitu ambavyo vinakinzana na hizi hoja.
Kwa upande wake, Rwanda imekanusha vikali madai haya ikisisitiza kuwa haina uhusiano wowote na kundi la M23 na kwamba mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri hili, ambapo Rwanda inadai kuwa hatua zake zote ni za kujilinda dhidi ya vitisho kutoka kwa makundi ya waasi yanayofanya kazi katika eneo la mpakani.
Mheshimiwa Makamu Rais na wajumbe majaji tunaiomba mahakama kuweza kutupilia mbali shauri hili kwa sababu kwamba haliendani katika shauri. Takwa hili linatokana na itifaki ibara ya 3(1) ya itifaki, ambapo nchi mlalamikaji pia ameridhia.
Shauri hili linafuatia ongezeko la mapigano mashariki mwa DRC ambapo kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda limechukua udhibiti wa maeneo kadhaa muhimu ikiwa ni pamoja na mji wa Goma. Mapigano haya yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimisha maelfu mengine kukimbia makazi yao. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao makuu yake jijini Arusha, Tanzania, imepanga kusikiliza shauri hili kwa siku mbili kuanzia Februari 12 hadi 13 mwaka 2025. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kufungua kesi dhidi ya nchi nyingine katika mahakama hii, ikionyesha umuhimu wa kisheria na kisiasa kwa shauri hili. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Ndiyo. Jamila Omari kutoka Arusha alikuwa ni sehemu ambayo wanafuatilia hii kesi.
Kabisa. Na yani kwa taarifa hiyo kama alivyoelezea Jamila, ni kwa mara ya kwanza kwa taifa kama hilo kulifikisha taifa lingine katika mahakama hiyo, lakini mambo ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana kuhusu hii kulaumiana, na Rwanda imeendelea kukanusha, lakini tuna imani baada ya kufika mbele ya mahakama, chombo halali kwa ajili ya kutoa haki, basi inaweza ikasaidia kuondoa sintofahamu hiyo.
Sana. Yeah. Na ukiangalia pia kuna mkutano ule ambao umetoka kufanyika hivi karibuni, bado kuna misukumo pia ya kumaliza hizi tofauti kati ya M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na Rwanda pia, kwa sababu kama itatokea hali ya utulivu, ina maana hakuna mtu wa kumlaumu mwenzake.
Yeah. Kabisa.
Yaani ukitokea tu hali ya utulivu pale Goma au Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kule mashariki, ina maana hakuna atakayeanza kumlaumu mwenzake. Na ili kumlaumu mwenzake, kila mtu kama anaona kama kuna jambo ambalo alifanya, basi avirudishe vikosi vyake wapi? Nyuma. Kusio kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu huyu anamtuhumu huyu, huyu anakataa. Huyu anamtuhumu huyu, huyu anakataa. Kwa hiyo lazima tuje na ushahidi wa kuthibitisha kwamba bwana, ni wewe hapa unavuka hapo unafanyaje? Unaenda.
Na yenyewe imekuwa ikisema mara nyingi yani kama ni askari ama vikundi vyake vilivyopo maeneo yale Viko kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yao, hasa maeneo hayo ya mpakani.
Mm. Mm.
Kwa mwisho wa siku, baada ya mahakama sasa kufika mahakamani, tuna imani kwamba mambo yataenda
Mm. Sawa.
kuwa sawa. Kwa taarifa nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wakuu wa nchi na serikali wa mataifa mbalimbali barani Afrika kuanzia leo Alhamis wanatarajiwa kuwasili jijini Addis Ababa nchini Ethiopia kushiriki kwenye mkutano muhimu wa 38 wa Umoja wa Afrika kujadili masuala mbalimbali na kumchagua au kumpitisha na kumuidhinisha mwenyekiti mpya wa tume ya umoja huo siku ya Jumamosi.
Mm. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa ujumla ni takriban viongozi wa mataifa 55 ya umoja huo wanatarajiwa kukutana katika mkutano huo wenye ajenda kuu ya kuchagua huyo mwenyekiti mpya, lakini vile vile kufanya mapitio ya azimio la mkutano uliopita.
Ndio.
Hata hivyo, kusanyiko hilo linatarajiwa kugubikwa na ajenda ya mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC pamoja na hatua ya Marekani ya kuondoa misaada ya kibinadamu.
Mm. Ndio.
Kabla ya mkutano huo mkubwa, viongozi hao watafanya kikao cha dharura siku ya Ijumaa kujadili machafuko ya DRC ambapo waasi wa kikundi cha M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameyakamata baadhi ya maeneo baada ya kuyashinda nguvu majeshi ya serikali.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa mujibu wa umoja huo, wakuu wote wa mataifa watahudhuria, ingawa haijulikani ikiwa rais wa Rwanda Paul Kagame ikiwa atahudhuria na kukutana uso kwa uso na Rais Felix Tshisekedi wa DRC.
Mm. Ndio. Mm.
Mkutano huo wa viongozi wa Umoja wa Afrika ulitanguliwa na kikao cha 49 cha Baraza la Mawaziri la Umoja wa Afrika ambacho kinaendelea tangu kilianza jana tarehe 12 na kinaendelea hata leo Februari 13.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke katika hii nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, baba anawania
Ndio. Mzetu jirani, rafiki,
baba kutoka nchi jirani, rafiki
tunaunganishwa na bomba lile la mafuta.
yaani kwa hiyo
Mzee bado anataka mikiki mikiki bado huku na huku bado tu.
baba huku, baba Kenya,
Ah, Kenya. Ah, okay.
Raila Odinga,
Sawa sawa.
ambaye ni waziri mkuu wa zamani wa Kenya.
Mm.
Raila Odinga ni miongoni mwa wagombea wanaowania nafasi hiyo ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC.
Ndio. Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. Nakumbuka harakati zake zilianza muda kidogo, nia yake hii. Lakini Dorcas, ni Umoja wa Afrika ambao tunakumbuka 1963 ulikuwa unaitwa OAU, 2002 ikaingia kwenye AU. Tunafahamu malengo ya kuanzisha umoja huu hasa katika masuala mazima ya kisiasa, kujenga uchumi, lakini pia na kuangalia ni mikakati gani ambayo itaweka ili bara la Afrika liweze kutatua migogoro yao wenyewe, ili iweze kupambana na umaskini. Mambo mengi sana ndani yake ambayo yamebeba umoja huu sana.
Yeah, yani masuala makubwa yote ya maendeleo pamoja na amani.
Sasa na ukiangalia ni bara ambalo linagubikwa na migogoro kama inaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine. Lengo ni kutaka Afrika kupata kiongozi mmoja, kuwe na sarafu moja, ikiwezekana kuwa na jeshi moja. Sasa hapa ndio mfupa wenyewe ulipo hapa, si tuko hapa eh? Yaani kwenye muunganiko huu, ingawa viongozi waasisi wa mataifa mbalimbali walitamani, moja ya viongozi waliotamani ni baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sio kutamani tu, alikuwa na dhamira ya dhati kuweza kuunganisha Afrika kuwa kitu hiki kimoja, na ndio maana akaanza kati ya Tanganyika na Zanzibar ili iwe kama mfano. Viongozi wao walianza kwamba tunaweza kuungana na tukaleta maendeleo na tukajenga mataifa yetu, lakini pia akawa ni mhamasishaji namba moja katika jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC pia.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto zinatupasi tuungane, lakini umezungumzia Dorcas hapo kutokana na sera ambazo zimebadilika za taifa la Marekani, hasa katika swala zima la misaada katika bara hili la Afrika.
Yeah.
Nadhani wanakwenda viongozi wa Afrika ambao wanawakilisha watu bilioni 1.4 na zaidi, waende wakiangalia hawa wananchi kutoka mataifa yao au Waafrika hawa, kuna vitu ambavyo wanatamani kuviona. Kwanza ni kupunguza kutegemea misaada kutoka mataifa ya nje ya bara hili la Afrika.
Kabisa.
Kwa sababu Tanzania naweza tukajisifu kwamba tuko vizuri, kuna baadhi ya mataifa huko yamechanganyikiwa. Dorcas, naomba tuweke wazi. Yaani hawajui nini watakifanya.
Ah, kuhusiana na hiyo
Ehe. Hawajui hiyo hata hiyo fedha ya dharura watafanyaje, wataipata wapi. Na naomba niungane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu wa Kenya, kwamba ifike sasa Afrika matatizo yao yatatuliwa na Afrika wenyewe. Kwa hawa wakuu wa nchi wanapokutana kule kwenye mkutano huu waangalie ni nini ambacho kinakwenda kufanyika hivi sasa na mabadiliko ya kisera katika mataifa mengine, na kama Waafrika tunapaswa kufanya kitu gani, ikiwa viongozi waliotangulia waasisi wa mataifa mbalimbali, ukiangalia historia yao, waliweza kupambana kwa umoja wao, lakini pia wakaleta mafanikio, wakamuondoa mkoloni kwa umoja wao, hawakutengana. Na mfano mzuri nimezungumzia baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni mkutano muhimu ambao huenda mambo mengi pia yatafanyaje, yataibuka kwa ajili ya bara hili la Afrika.
Kabisa.
Yeah.
Na tuelekee Zanzibar.
Tutazame wapi? Zanzibar, tuvuke maji kidogo.
Sasa kule Zanzibar jana tulikuwa na taarifa hapa kuhusiana na uteuzi wa kamishna mkuu wa ZRA.
RA.
Ehe. Sasa jana aliapishwa, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha kamishna mkuu mpya wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA Saidi Kiondo Athmani aliyemteua hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi kutoka kule Zanzibar.
Mimi Saidi Kiondo Athumani naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo imefanyika Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdullah, viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watendaji wakuu wa taasisi za umma na wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama. Kabla ya uteuzi huo, Kamishna Kiondo alikuwa mkufunzi mkuu wa chuo cha kodi cha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Akizungumza baada ya kuapishwa, ameahidi kuweka mkazo zaidi katika kuhamasisha walipa kodi kufahamu umuhimu wa kodi wanazolipa katika kuimarisha huduma za kijamii na maendeleo ya nchi.
Sisi tutahakikisha tu kwamba tunakaa na walipa kodi zaidi, tunawahimiza, tunawafunza, tunawashawishi ili waweze kulipa kodi kwa uhiari.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Saada Mkuya Salum amesema licha ya ZRA kuwa na mafanikio, bado yapo maeneo yanayohitaji kuwekewa msukumo wa ziada na ubunifu, ikiwemo usimamizi wa mifumo ya kodi, uadilifu, sera za kodi na kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya serikali.
Matarajio yetu ni kwamba mbali ya kuwa ZRA imeendelea kufanya vizuri, lakini bado kuna maeneo yanahitaji zaidi nguvu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hata CG aliyekuja kwamba ataongeza nguvu, lakini na ubunifu zaidi kuona kwamba Zanzibar sasa inafikia potential yake ya ukusanyaji wa mapato. Tunaweza sana.
Aziza Bakari, Channel 10.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilifanikiwa hapo jana, zoezi hilo lilikamilika. Labda tuelekee sasa kule Dodoma.
Sawa.
Bunge limeitaka serikali kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa miradi huku ikifanya tathmini ya kina kabla ya utekelezaji na kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na ubadhirifu wa fedha za umma au kuchelewesha miradi bila sababu za msingi. Tuisikilize taarifa hii na kisha tutarejea.
Sawa.
Maagizo hayo kwa serikali yametolewa bungeni jijini Dodoma wakati kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC ilipokuwa ikiwasilisha taarifa ya kamati kwa shughuli za mwaka 2024.
Ulibaini mradi kuanza kutekelezwa na baadhi ya wahandisi ambao awali hawakuwa wamesajiliwa na mamlaka husika za kitaalamu kama vile ERB na CRB.
Baadhi ya wabunge wakapata wasaa wa kuchangia taarifa ya kamati hiyo wakisema.
Kumekuwa na tatizo kubwa sana katika miradi ambayo serikali imekuwa ikiifanya, imekuwa ikikosewa, na eneo hili ndo limekuwa likiattract riba. Huu mdani tumekuwa tuongelea Tumeongelea interest kwa accrued interest, miradi na nini, lakini changamoto kubwa ya kuongezeka gharama za miradi imetokana na changamoto ya usanifu. Mpaka wakati nasoma ripoti kwa interest ya muda nikajiuliza, hivi wataalamu wetu wana shida gani? Nitatoa mfano mdogo wa mradi wa Msalato.
Na sisi bunge tunahitaji angalau mara moja kwa mwaka kuhakikisha zile ripoti alizozileta CAG tunazipitia na kuzichambua na kuleta mapendekezo na kuishauri serikali namna ya kutekeleza hoja mbalimbali ambazo zitakuwa zimebainika.
Wakati huo huo, katika kipindi cha maswali na majibu bungeni, serikali imesema imerejesha rasmi utoaji wa mikopo ya 10% kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu baada ya kusitishwa kwa muda ili kuweka utaratibu mpya wa utoaji na usimamizi wake.
Kwa kuwa mikopo hii ya vikundi imekumbwa na changamoto ya wanakikundi kutokuwa na malengo ya pamoja, lakini tuna vijana wengi ambao wana ujuzi wa biashara lakini wana elimu nzuri na hawana mitaji. Je, serikali iko tayari kutoa mikopo hii kwa mtu mmoja mmoja na kuacha sharti la vikundi?
Kufuatia kukamilika kwa mfumo mpya wa utoaji wa mikopo, serikali ilitangaza tarehe 1 Julai 2024 mikopo hiyo kuanza kutolewa tena kwa mujibu wa sheria na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kusimamia mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinatoa mikopo kwa mujibu wa sheria, ambapo tangu mikopo kurejeshwa hadi Disemba 2024 halmashauri 64 zimetoa mikopo ya shilingi bilioni 22.07.
Kutoka bungeni jijini Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Sawa.
Mhm.
Umelisikia ile mwisho la mikopo hili?
Mm.
Mimi limenigusa hili.
Ya mikopo ndo limekugusa zaidi. Unatamani sana iwe kwa mtu binafsi,
Naunga mkono. Na mheshimiwa yule mbunge aende tu sehemu achukue soda ya baridi anywe.
utamtumia muamala.
Nitamtumia.
Unajua, ndio vikundi vimekuwa vinasumbua, lakini pia najaribu kuangalia kwa upana wake. Ukikopesha mtu mmoja mmoja, ufuatiliaji wake.
Ni kweli?
Unajua, mkiwa kikundi inarahisisha fulani, hasa katika marejesho.
Ni kweli.
Ehe.
Kwamba watu ndio dhamana yenyewe.
Mm.
Lakini tuende kuangalia ile mikopo ambayo tumetoa kwa vikundi hivi imeleta tija gani? Sijui tuko hapo eh? Yaani kwamba ni idadi gani ya vikundi ambavyo vimefanya vizuri toka mikopo imetolewa na idadi gani ya vikundi ambavyo vimefanya vibaya.
Mm. Mm.
Si tuko hapo?
Mm.
Kwa sababu taarifa nilizozipata kule kaskazini, wengine walipopata mkopo wakaenda kununulia mashati ya vitenge waume zao kaskazini kule. Tukasema tunashukuru kule kwa upendo.
Kwani umeanzia huko? Yaani kwamba umeona huko ndo kuliharibu zaidi?
Huko ndo tuliona taarifa ilifika hapa tukaisoma na wakapewa elimu kwamba jamani, hiyo ni mikopo sio
Mbona hapa Dar es Salaam walisema wengine walienda kununua vijora, wewe unakimbilia kaskazini wakati huko Dar, usizungumzie ya Dar.
nimekumbuka kaskazini kwa sababu ni ndugu zangu. Umeona?
Mhm.
Sasa kwa mtu mmoja mmoja tunampa nini? Tunampaje mkopo?
Mm.
Tunaangalia wazo alilolileta.
Mm.
Na kama ameleta wazo, tunaweza tumpe mkopo wa fedha tukamwezesha kufanikisha hilo jambo. Unakumbuka ile mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo
Mm. Yeah. Mm.
kwamba wakulima walikuwa hawakopesheki baadaye, lakini pia imefikia hatua mpaka hivi sasa wanajenga viwanda kwa sababu ya watu ya mawazo yao yanaenda pale.
Ndio. Mm.
Na ndio mataifa mengi yanaenda huko kwa sababu unajua kuna mawazo ya pamoja. Tumejitafuta jamani. Ehe, Chuga, Locust kiwe kikundi hapa.
Mm.
Umeona? Sasa kumbe wewe malengo yako ni tofauti na ule mlengo. Ile kwa sababu tumeambiwa kuna hela basi unajifanya kama nawe ni sehemu ya mlengo ule.
Nipate. Mm.
Ila mara baada ya fedha kupata ndio tofauti unazofanyaje kuziona.
Mm. Mm.
Sawa, inaweza ikatolewa kwa vikundi, lakini pia tuangalie namna ipo haja ya kuangalia kuna watu ambao wenye uwezo binafsi na wana malengo
Mm.
ambayo tunaona kabisa hili lengo ni zuri, kwa sababu kuna watu wanafanya tathmini kwamba hili wazo lako Dorcas uboreshe hapa na hapa na hapa, ndio kazi ipo, wanayo, wapo wataalamu hao, hapa na hapa tufanye hivi.
Yeah. Mm.
Baada ya hapo unatoka. Haya, hawajalipa kikundi, unapeleka mahakamani.
Si ndo mnaamrishwa wenyewe wengine sasa mumfuatilie huyu mwenzenu kama ni mmoja wapo, wawili, watatu.
Unafahamu kikundi cha Buza wewe? Kwa Lulenge.
Haki ya Mungu.
Yeah, lakini sikatai kwamba isitolewe, iendelee kutolewa kwa utaratibu mzuri, lakini pia Tuangalie na mtu mmoja mmoja mwenye wazo lake, linunuliwe lile wazo.
Mm.
Unajua kuna mataifa ambayo mtu wazo linanunuliwa, na hapa nchini Tanzania kuna watu ambao wanunua wazo. Bana, wazo langu ni moja mbili, andiko, pendekezo, imeenda pale, imenyoka, mtu anaichukua pap, aenda kuifanyia kazi. Wewe unakuwa kama msimamizi, kwa sababu wewe huna mtaji, ila huyu mtu ana mtaji, wewe una mawazo. Tuko hapo eh? Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Mheshimiwa Mbunge, tafuta tu hata maji ya baridi, piga.
Nampa maua yake.
Nikipita hapo nitakuja kulipa siku moja. Umeona? Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakuwa na Tushabe Bebwa, ni katibu wa mkoa wa chama cha wafanyakazi TUICO Kinondoni, tuje kuangazia mchango wa vyama vya wafanyakazi katika maendeleo ya nchi. Endelea kuwa nasi.
Penzi wangu, naomba nikueleze pendo langu lililo moyoni, moyoni mwangu. Penzi wangu, Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu ndiye shahidi wa pendo moyoni mwangu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu. Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote, tupeane penzi bila choyo chochote na bila hiana kwetu sote. Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili ilo thabiti. Penzi wangu, naahidi kuwa kama bahari inayopokea maji ya mito bila kukinai. Penzi wangu, naahidi sitokinai pendo lako, nitalipokea na kulienzi milele. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia.
Mpenzi, nimekuamini mapenzini, kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu. Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote.
Naam, mziki ni sehemu ya kipindi chetu cha BARAGUMU Live. Asante kwa kuendelea kututazama. Tunazo sababu za kusema shukrani sana kwako wewe mtazamaji kwa kutuamini na kutega sikio na kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu ambapo tunapata nafasi ya kufanya mahojiano na mgeni wetu ambaye tayari amekwisha wasili katika studio zetu za BARAGUMU Live. Tayari amekwisha wasili Tushabe Bebwa ambaye ni katibu wa mkoa chama cha wafanyakazi TUICO Kinondoni. Leo tutakwenda kuzungumzia mikataba ya hali bora sehemu za kazi. Najua mara kadhaa umekuwa ukisikia kwamba kuna mikataba ya hali bora. Je, hii mikataba wanasainishana nani na nani? Kwa lengo lipi? Kuna manufaa gani mara baada ya kusaini hii mikataba? Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu, karibu sana katika studio zetu za BARAGUMU.
Asante
Najua sasa umekuwa ni mwenyeji kidogo.
mwenyeji kidogo. Yeah.
Ndio, mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela na tuko na Dorcas Rams Mtenga hapa.
Yeah, asante.
Ndio.
Mi naitwa Tushabe Bebwa, ni katibu wa TUICO mkoa wa Kinondoni.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah. Kama ambavyo umeeleza kuhusu mikataba ya hali bora,
Ndio.
ni neno ambalo limekuwa likisikika hususan kwa wafanyakazi wengi, lakini ni terminology ambayo wakati mwingine unakuta haieleweki kwa baadhi ya watu. Sasa angalau tutoe ufafanuzi kuhusiana na huu mkataba wa hali bora.
Sawa sawa. Ni kweli. Ndio.
Ndio.
Kabla hujaenda kuzungumzia mikataba hii, kwanza niweke wazi. Kwenye chama cha wafanyakazi hapa mjengoni niko na kiongozi wangu Dorcas Rams Mtenga, ni kiongozi wangu.
Okay.
Na mimi ni mwanachama.
Na wewe ni mwanachama
Na nafahamu umuhimu sana wa kuwa mwanachama wa vyama hivi vya wafanyakazi.
wa chama vya wafanyakazi.
Vinasaidia sana. Sasa hizi unaweza kuona kitu gani, lakini yatakapokukuta pale, vuta nikuvute pale, kamba katika pabovu.
Ni sahihi kabisa. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Sasa mimi kwangu hapata katika pabovu. Tuifahamu TUICO ni nini?
Okay, asante sana.
Karibu.
TUICO kwa wale ambao hawafahamu ni chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri. Kwa hiyo ni chama ambacho kimejikita katika sekta kuu nne: biashara, taasisi za fedha, viwanda pamoja na huduma na ushauri, katika hizo sekta nne.
Ndio.
Lakini ni chama ambacho pia kinajishirikisha katika shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Ya ndio.
Sawa sawa. Dorcas, kuna lolote hapo?
Nilitaka tu labda angetilia mkazo, inashirikisha sekta zote ama iko upande wa sekta ya umma au sekta binafsi?
Okay.
Ndio.
TUICO iko sekta zote.
Ndio.
Ehe, katika sekta hizi nne ambazo TUICO inafanya kazi zake, tukizungumzia viwanda, tukizungumzia taasisi za fedha, tukizungumzia biashara na huduma na ushauri, katika kila sekta utakuta kuna private na kuna watumishi wa umma.
Ndio.
Kwa mfano tukichukulia taasisi za fedha, tukizungumzia Benki Kuu ya Tanzania, utakuta ni watumishi wa umma, kwao ni serikalini.
Ndio. Wa umma. Ni kweli.
Lakini tukienda kwenye benki hizi nyingine utakuta ni binafsi, kwao ni wafanyakazi wa sekta binafsi. Hivyo hivyo hata viwanda, kuna baadhi ya viwanda japo vichache ambavyo vinamilikiwa na serikali au serikali ina hisa nyingi. Kwa mfano mojawapo ilikuwa Urafiki.
Ni kweli.
Serikali walikuwa na hisa pale, lakini viko viwanda ambavyo serikali unakuta wana hisa. Kwa mfano kiwanda kipo Kibaha pale kinaitwa Biotech, wanazalisha ni viuatilifu vya mbu.
Ndio.
Ni kiwanda ambacho serikali ina hisa nyingi, kwa hiyo ndio.
Ina hisa pale, ha.
Kwa hiyo mbali na hiyo utakuta kwa mfano labda TANESCO. TANESCO, shirika la uzalishaji na usambazaji wa umeme, wapo katika sekta ya biashara TUICO, lakini ni serikali, kwa hiyo ni watumishi wa umma.
Ndio.
Kwa hiyo TUICO ipo Wote watumishi wa umma pamoja na wafanyakazi wa sekta binafsi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Na labda kabla hujaingia kwenye masuala ya mkataba, ningetamani kama uelezee nini hasa umuhimu wa mfanyakazi kuwa katika hivi vyama.
Mm.
Maana ni swali ambalo tunakutana nalo kila mara.
Hivi vyama ndio kila mara ni swali ambalo kila mfanyakazi anatakiwa ajiulize.
Kweli. Ndio.
Hata mimi nikiwa kazini lazima nitajiuliza kwamba kwa nini niwe mwanachama wa chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo ni jambo muhimu kwa wafanyakazi kuweza kujua ni mambo gani hasa yana nisukuma mimi niwe mwanachama wa chama cha
Mm.
Mwanachama.
wafanyakazi, ambapo ukiachilia mbali ile huduma ya uwakilishi na utetezi wa chama cha wafanyakazi sehemu za kazi, kumwakilisha mfanyakazi pale anapopata changamoto, kwa mfano labda unaitwa kwenye mashauri ya kinidhamu au unahitaji msaada wa kisheria, chama cha wafanyakazi kinatoa uwakilishi pamoja na utetezi.
Mm. Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Lakini uelimishaji wa wafanyakazi juu ya haki pamoja na wajibu na sheria za kazi.
Mm. Mm.
Lakini umuhimu mkubwa zaidi mwingine ni hichi ambacho tunakwenda kukizungumzia, ambacho ni mkataba wa hali bora sehemu za kazi.
Ndio. Mhm.
Ni moja kati ya product ya chama cha wafanyakazi ambayo inamnufaisha mfanyakazi akiwa hajapata matatizo, au subiri mpaka upate matatizo.
Mm.
Kuna hii ya utetezi ni mpaka upate tatizo, lakini manufaa yaliyopo kwenye mkataba wa hali bora huu ambao tunaenda kuuzungumzia, hausubiri wewe mfanyakazi upate tatizo ndio uone kunufaika kutoka kwenye chama cha wafanyakazi.
Matatizo ya.
Mhm.
Mkataba wa hali bora unakunufaisha mfanyakazi ukiwa unaendelea kufanya kazi hata kama haupati changamoto.
Kazi.
Kwa hiyo ni product muhimu sana kwa chama cha wafanyakazi kuweza kuwa nayo katika sehemu za kazi.
Mm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tukizungumzia mtaona pia umuhimu wake unakuwaje hasa kwa wafanyakazi.
Eh. Ndio.
Yeah.
Sasa hapa tuende moja kwa moja tufahamu kwa nini tunasaini mikataba ya hali bora na hii mikataba inasainiwa baina ya nani na nani?
Nani?
Karibu.
Asante. Kabla ya kujibu hilo, labda nieleze kwa ufupi tu mkataba wa hali bora ni nini.
Mhm. Mhm.
Haya ni makubaliano. Ni makubaliano yanayotokana na majadiliano ya pamoja. Majadiliano ya pamoja kati ya nani na nani? Ni majadiliano ya pamoja kati ya chama cha wafanyakazi pamoja na mwajiri.
Mm. Mm.
Lakini si tu chama cha wafanyakazi. Ni chama cha wafanyakazi ambacho kinatakiwa kuwa kimetambuliwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Mm.
Wanasema recognized exclusive bargaining agent. Kwa hiyo kinatambuliwa kama wakala wa majadiliano sehemu ya kazi.
Mm. Mm.
Kisha tambuliwa kama wakala wa majadiliano sehemu ya kazi, ndicho chama kinachokuwa na haki ya kuzungumza na mwajiri kwa ajili ya kuboresha maslahi mbalimbali ya wafanyakazi.
Mm.
Kwa hiyo ni makubaliano kati ya hichi chama cha wafanyakazi na mwajiri kwa lengo la kuboresha yale maslahi ambayo mfanyakazi anapata.
Ndio. Mm.
Tuna sheria za kazi ambazo zinatoa viwango vya ajira. Tuna mikataba individual kama wafanyakazi, mkataba wa mtu mmoja mmoja. Hivi vitu vyote vinatoa minimum standard ya ajira, vile viwango vya chini.
Mm.
Kwa mfano tutazungumzia mshahara. Utakuta mfanyakazi akiajiriwa, mara nyingi wafanyakazi wanakuwa hawana ile tunaita bargaining power.
Mhm. Ndio.
Nafasi imetangazwa,
Mhm.
umeomba nafasi, umeitwa, unaambiwa unapewa nafasi, utalipwa mshahara kiasi fulani.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na unemployment iliyopo mtaani, mfanyakazi huyo hana muda wa kwenda kujadiliana au kunegotiate ule mshahara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta mfanyakazi anakubaliana na hicho kilichopo ili apate nini?
Mm.
Apate kazi.
Mshahara saa kazi ya.
Yes. Sasa tukishafika kazini, umepata kazi, tunakwenda kuboresha wapi?
Mhm.
Yaani ni wapi tupitie kuboresha hichi kidogo unachokipata?
Mhm.
Kwa hiyo ni kupitia hayo majadiliano ya pamoja, mkishakuwa sehemu ya kazi, mna chama cha wafanyakazi, kuzungumza nyongeza ya mshahara, kuzungumzia allowance za overtime, kuzungumzia kodi za nyumba, nauli ya kwenda nyumbani na kurudi, kwenda kazini na kurudi nyumbani, kuzungumzia chakula.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So ni vitu ambavyo wakati mwingine hautokutana navyo kwa sababu havipo kwenye sheria.
Ndiyo. Mm.
Sasa huu mkataba wa hali bora unakuja unatokana na majadiliano ambayo yanakuwa na lengo la kuboresha. Kwanza sheria ilipoishia imetoa kiwango, sheria imetupa kianzio.
Mhm. Ndiyo.
Lakini vile vile sheria kuna vitu muhimu ambavyo haijazungumzia, lakini vinamgusa moja kwa moja mfanyakazi kutokana na mazingira yenyewe ya kazi.
Mm. Ndiyo.
Unapokea mshahara let's say kwenye kiwanda, umeambiwa unalipwa shilingi 200,000.
Mm. Ndiyo.
Lakini hii 200,000 kwa huyo mfanyakazi anatumikia masaa zaidi ya 9 yupo kazini kwako, si ndio?
Mm.
Mm.
Sheria haijakwambia huyu mfanyakazi umpe chakula. Sasa ndipo chama cha wafanyakazi kinakuja kufanya kazi yake kupitia mkataba wa hali bora, kwamba pamoja na kwamba unamlipa mshahara, lakini huyu mtu anatumia muda mrefu kwako, na huu mshahara ukiangalia hali ya maisha mtaani
Mm. Mm.
Mm.
haiwezi kumtosha ale chakula kazini, anunue chakula alafu aendeshe maisha nyumbani.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo mnakuja kujadiliana kuweka mazingira ambayo mwajiri atamwezesha mfanyakazi kupata chakula kazini, aidha ni kama kuna anaweka kantini au anampa tunaita meal allowance, posho ya chakula.
Ndiyo. Mm.
Mm.
Ndiyo.
Lakini ukiachilia mbali hiyo, hii 200,000 ambayo unampa itatosha alipe na kodi ya nyumba
Mm. Mhm.
pamoja na matumizi mengine. So wafanyakazi wengi wa namna hiyo utakuta wanapanga, anataka alipe kodi ya nyumba alafu na maisha mengine yaendelee, alafu aje kufanya kazi kwako.
Ni kweli. Mm. Ndiyo.
Sasa anatakiwa aje kufanya kazi kwako akiwa hana stress. Huyu mfanyakazi akija kufanya kazi na stress hatakupa matokeo mazuri. Na stress mojawapo zinaweza zikaanzia labda ni ukosefu wa kodi ya nyumba.
Ni kweli.
Sasa mambo ya namna hiyo ndiyo yanayozungumzwa kwenye mikataba ya hali bora.
Mm.
Lakini mbali na hiyo, mkataba wa hali bora unazungumzia mafao ya kustaafu.
Ndiyo.
Leo tumeambiwa kwa mujibu wa sheria, kiinua mgongo ni mshahara wa siku 7 katika mwaka uliokamilika. Sasa ukifanya na mara miaka isiyozidi 10.
Sawa sawa.
Sasa ukiashumu umefanya miaka labda 15, utalipwa kiinua mgongo cha miaka 10, lakini kila mwaka ni mshahara wa siku 7, si ndio?
Sawa.
Mm.
Kwa utajikuta ni hela ndogo sana.
Eh.
Kwa hiyo mkataba wa hali bora unamnufaisha mfanyakazi
Sana.
Mm.
kwa kumwekea mazingira mazuri pale unapostaafu.
Mm.
Kabla sijaenda kwenye mfuko wangu wa hifadhi ya jamii kama ni NSSF au PSSSF, ninapata nini kutoka kwa mwajiri ambacho kitaniwezesha wakati nafuatilia mafao yangu ya mafao ya jamii.
Ndiyo. Mm. Kwa mwajiri. Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo ukiachilia mbali hiyo, mkataba wa hali bora unaweka mazingira ya kumotivate mfanyakazi. Kwa mfano, kunakuwa na vipengele tunaita long service award, zile tuzo za utumishi wa muda mrefu, kuweza
Mm.
Mm.
una motivate mfanyakazi aweze kuendelea kubaki kazini, lakini hata yule anayemtizama yule naye anatamani kufika pale. Kwa mfano, unaweza ukaseti kwenye mikataba ya hali bora, mara
Mm.
Ndiyo.
nyingi inawekwa hivi: mtumishi au mfanyakazi akifika miaka 5, mwajiri anamuawadi kitu fulani. Kwa mfano, kama mnazalisha au mnatoa huduma, tunaweza mnakubaliana tu kwenye mkataba kwamba aidha itatoka fedha au ni vitu ambavyo pengine mnazalisha sehemu yenu ya kazi.
Mm.
Kama hamzalishi basi fedha. Lakini ni vitu ambavyo vinamwezesha mfanyakazi kuweza kuwa motivated kuendelea kufanya kazi kwa ufasaha. Mtu wa miaka 5 labda 10, 15, 20 na kuendelea.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaweka vitu vya namna hiyo katika mkataba wa hali bora ambayo ni manufaa ya moja kwa moja. Yaani yanakuwa yanamnufaisha mfanyakazi yule anayeendelea kufanya kazi, anaenda kustaafu.
Mm.
Kwa hiyo hausubiri kwamba mimi nitapata tatizo lini.
Ndiyo.
Umeona eh? Mbona mimi sioni manufaa ya chama cha wafanyakazi mpaka nipate tatizo? Na ni kweli, kwa sababu kuna vyama Hawana hii tabia ya kufunga mikataba ya hali bora sehemu za kazi.
Mm.
Sasa hii inakuwa inawapa maswali magumu wafanyakazi kwamba mimi nanufaika nini na chama cha wafanyakazi?
Ndio.
Mm.
Lakini ili kuweza kujibu hili swali, sehemu ambazo nadhani wanatazama pia baadhi ya wafanyakazi, sehemu
Ndio.
Mm.
za kazi zenye mikataba ya hali bora, wanajua haya manufaa kwamba chama cha wafanyakazi kina saini mkataba na mwajiri, ni kwa lengo wanaboresha yale maslahi.
Mm.
Ikitokea huu mkataba wa hali bora ukafa,
Mm.
maslahi yaliyopo kwenye mkataba wa hali bora yanapotea, mnabaki na maslahi yenu yale uliosaini kwenye mkataba wako individual.
Ndio. Wewe na mwajiri wako.
Umeona, wewe na mwajiri.
Ndio.
Imewahi kutokea kuna taasisi moja, kwa sababu ili muwe na mkataba wa hali bora ni lazima muwe na chama cha wafanyakazi. Hamwezi kuwa na mkataba wa hali bora bila chama cha wafanyakazi, ni
Ni kweli.
Mm.
requirement ya sheria. Lakini kuna taasisi moja ilitokea wana mkataba wa hali bora, lakini kuna ile hali ya kutokuridhika, ikatokea chama kingine kikaenda kushawishi wafanyakazi kwa sababu jiungeni kwetu, so sisi tunatoa tunachangisha 1% huku wanachangisha 2%, na kweli wafanyakazi wakafata 1%.
Ndio.
Kwa hiyo mkifata mmepunguza ile majority. Ili muwe na chama chenye mkataba wa hali bora ni lazima chama cha wafanyakazi kiwe na majority employees sehemu ya kazi. Kama ni wafanyakazi 100 basi 51 wawe wanachama. Lakini wakipungua hapo mnahatarisha huu mkataba wa hali bora ambao mnakuwa nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikatokea watu wakahama, majority ikafa, mkataba wa hali bora ukapotea.
Ndio.
Mtu ikafika hatua mtu anataka kustaafu anapata shilingi 100,000 kama asante kwa kipindi hicho. Nakumbuka hao wafanyakazi walirudi TUICO kuja kuomba msaada tena, tunaomba mje mtusajili tena TUICO tuuishe mkataba wetu wa hali bora tuliokuwa nao, tunataabika. Kwa hiyo ukiwa chama cha wafanyakazi kina mkataba wa hali bora sehemu ya kazi, manufaa ya kuwa kwenye chama utayaona moja kwa moja, kwa sababu huu mkataba utaweka mazingira ya kujadiliana nyongeza ya mshahara kila mwaka.
Ndio.
Amsubiri serikali itangaze kima cha chini.
Ndio.
Kwa mfano, kuna kipindi hapa tulikaa bila ya kima cha chini cha mshahara kubadilika kwa miaka 9 nafikiri. Lakini sehemu ambazo tulikuwa na mikataba ya hali bora tulikuwa tunaendelea kujadiliana na waajiri.
Sawa sawa.
Mnajadili mshahara mwakani tunaongezana asilimia ngapi? 5, 10, ngapi? Inategemea pia na performance ya taasisi yenyewe au kampuni yenyewe, wafanyakazi wameperform namna gani, faida imepatikana kiasi gani.
Ndio.
Hiyo hiyo faida ndo tunayojadili ili wafanyakazi nao wapate asilimia fulani ya hiyo faida.
Mm.
Sawa sawa.
Umeona?
Labda mkataba huu ni wa lazima au unahitajika kuwepo kisheria, nikiwa na maana kwamba what if unakuta huyu mmiliki ama mwajiri hayuko tayari kuwa nao.
Okay. Huu mkataba tunasema hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba ni wa lazima, lakini ili muwe na mkataba wa hali bora, labda tuangalie matakwa yenyewe ya msingi ya kisheria.
Ndio.
Takwa la kwanza ni lazima muwe na chama cha wafanyakazi.
Mm.
Takwa la pili, chama cha wafanyakazi kiwe kimetambuliwa na mwajiri kama wakala wa majadiliano.
Mm.
Ndio.
Sasa kutambuliwa kama wakala wa majadiliano ni lazima chama kiwe na angalau 51% ya wafanyakazi.
Mm.
Na maana kishafika 51% ya wafanyakazi, ni lazima mwajiri kutambua chama cha wafanyakazi kama wakala wa majadiliano.
Mm. Mm.
Hiyo ni lazima. Sasa mwajiri akishatambua chama kama wakala wa majadiliano, ameruhusu majadiliano ya mkataba wa hali bora yafanyeje?
Yeah. Okay.
Yaendelee, yafanyike. Na majadiliano haya yanafanyika, sheria inatuelekeza ni lazima yafanyike kwa nia njema.
Ndio.
Kwa hiyo pande zote mbili, mwajiri na chama cha wafanyakazi, ni lazima muwe na nia njema. Ila sasa majadiliano kufanyika, ina maana hapo sasa inakuwa ni lazima.
Ndio.
Sasa kukubaliana na kile mlicho propose ndipo inategemea na utashi wa pande mbili, lakini ushawishi pia wa hoja.
Mbili.
Ushawishi wa hoja, na kimsingi Majadiliano ya mkataba wa hali bora mara nyingi tunakuwa tunajadiliana yale maslahi.
Ndio.
Tunazo haki ambazo tunapata kwa mujibu wa sheria, lakini tukitaka zaidi yale tunaita maslahi.
Ndio.
Sasa tunapeleka proposal kwa mwajiri kwamba pengine tunaomba sisi kima chetu cha mshahara kianzie 300,000 badala ya 150,000 labda viwandani.
Mm.
Sasa mwajiri naye ataleta counter proposal kwamba basi mimi siwezi kuanzia 300,000, labda 160,000.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka hapo anakuwa ameruhusu majadiliano.
Ndio.
Lakini kama hii nia njema haionekani wakati wa majadiliano, mkashindwana, bado kuna room, kuna nafasi ya kuomba
Mm.
Eh.
serikali kupitia Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kuingilia kati, kwa maana ya kusuluhisha kama hamfikii makubaliano, kwa sababu huu ni msipofikia makubaliano inatengeneza mgogoro wa kimaslahi, na mgogoro huo wa kimaslahi anayeweza kusuluhisha ni mtu anaitwa msuluhishi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hamkubaliani na mnakubaliana kwamba hamkubaliani, na maana mnatakiwa kupeleka huo mgogoro katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi kwa ajili ya kupata suluhu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa wale nao ni wataalamu wa kusuluhisha, watasikiliza pande mbili kwa ajili ya kutafuta usuluhishi, na ikishindikana hapo huo mgogoro usipotatulika, basi taratibu nyingine zinaweza zikafata, ikiwa ni pamoja na huwa hatuziweki maanani sana, kwa sababu mara nyingi tunajadiliana kwa hoja na huwa tunafikia makubaliano, lakini kwa mujibu wa sheria, taratibu zilizowekwa kwenye sheria kwamba usuluhishi ukishindikana huwa taratibu zile za mgomo ndo zinafuatwa.
Mm. Ndio. Mm. Makubaliano. Mm.
Unajua mgomo ni haki ya mfanyakazi, hii tuiweke vizuri.
Mm. Sawa sawa.
Imewekwa kwa mujibu wa sheria, lakini imewekewa masharti yake.
Eh. Sawa sawa.
Masharti la kwanza ni lazima uwe ni mgomo wa kimaslahi, sio haki. Sio kwamba sijalipwa mshahara na goma.
Mm.
Kama hujalipwa mshahara nenda mahakamani, hiyo ni haki yako.
Ndio. Nenda mahakamani. Yeah.
Mm.
Ila nataka nyongeza ya mshahara, hiyo ndo unaweza ukafata huo utaratibu wa kwenda kutafuta suluhu, na suluhu kama haijapatikana basi chama cha wafanyakazi ndicho kinaweza kikatoa notice kwa mwajiri ya nadhani ni masaa 48.
Mm. Ndio.
Kama hiyo notice hapo katikati hakuna communication, ndipo wafanyakazi wanaweza wakagoma.
Ndio.
Lakini kugoma kuna taratibu ambazo kidogo sio nyepesi, ni ngumu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima ufuate huo mrorongo.
Taratibu Kwamba hauamki asubuhi tu jamani, sasa tunagoma tunagoma jamani.
Na mgomo sio kwamba ni kufanya fujo, sio kwamba ni kufanya fujo kuharibu mali za mwajiri, hapana, hapana.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaona sasa hivi tuna miaka mingi sisi tulioingia kwenye hivi vyama ambao bado ni vijana, tumekuta hii migomo ni kama imeisha kabisa, kwa sababu sasa elimu inaingia, waajiri wanaelewa kwamba tunatakiwa kweli kuzungumza na chama cha wafanyakazi.
Ndio. Mm. Ndio. Na sawa sawa.
So kama unatengeneza faida na mpo kwenye majadiliano, sheria pia imetoa nafasi kwa chama cha wafanyakazi ambacho kinajadiliana
Mm.
Mm.
kuweza kupata information zile muhimu kutoka kwa mwajiri, kama kweli tunatengeneza faida au tunatengeneza hasara.
Ndio.
Kama unatengeneza hasara na zile information ziko mezani, hicho chama au maafisa wanaojadiliana watakuwa labda ni wenda wazimu kutaka nyongeza ya mshahara wakati kampuni
Sawa sawa. Mm. Eh. Hasara.
Hasara.
inatengeneza hasara. Lakini kama inatengeneza faida, obvious mwajiri naye atakubali kutoa pasenti fulani ya ile faida irudi kwa wafanyakazi.
Eh. Sasa taarifa za kutengeneza faida nazo mwajiri ataziweka wazi kweli?
Anazo mwajiri.
Eh?
Sheria imetoa nafasi hiyo kwamba hizo taarifa
Eh.
Mm.
Eh.
zinatakiwa kuwekwa wazi pale inapohitajika, kwamba sasa
Wazi. Ndio.
Mm.
hatuelewani, tunaona mwajiri anatuambia anatengeneza hasara, lakini sisi wafanyakazi tunaona tunatengeneza
Mm.
Faida.
Mm.
faida kubwa.
Mm.
Basi zile taarifa kwa mujibu wa sheria zinatakiwa kuwekwa kwenye kamati hiyo ya majadiliano, mkiwa mnajadiliana, na taarifa ambazo ziko audited na wale maauditor.
Mm. Sawa sawa. Ah, okay.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kama taarifa imekuwa audited na wale tunaita external auditors,
Auditor,
Mm.
basi itakuwa sio uongo.
Sawa sawa. Hii imekaa sawa.
Nilikuwa nataka kama uzungumzie swala moja.
Dorcas.
Umejaribu kuainisha vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwenye mkataba wa hali bora. Nikawa nataka niangalie swala kama la vifo makazini. Naweza nikafa mimi mfanyakazi ama nikafiwa na mtu wangu wa karibu.
Yes.
Kitu kama hiki kwenye mkataba wa hali bora.
Ni jambo muhimu. Nilizungumzia machache kwenye content ya mkataba wa hali bora, lakini rambirambi na vifo ni moja kati ya jambo muhimu sana ambalo hatujadili mkataba wa hali bora bila kuweka hilo swala. Kwa sababu sheria kwa upande wa watumishi wa umma nadhani kuna utaratibu umewekwa,
Kuliangalia.
Ndio.
lakini sheria kwa upande wa sekta binafsi imekaa kimya.
Mm.
Ndio maana tunaiweka kwenye mikataba hii ya hali bora kwamba huyu mfanyakazi akifariki
Mkataba wa hali bora.
Mhm.
kwa mfano, gharama za mazishi, kusafirisha mwili, nani agharamie?
Mm.
Na huyu mfanyakazi amefiwa mtu wake wa karibu, mtegemezi, mtoto, mzazi, mwenza, kampuni au taasisi anayoifanyia kazi yenyewe itafanya nini katika kuhakikisha huyu mfanyakazi ambaye yupo kwenye hicho kipindi kigumu
Ndio. Ndio.
anapata aueni. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaweka kwenye mikataba ya hali bora, na ni mambo ambayo nashukuru kwamba waajiri wengi katika mikataba mingi ambayo tuko nayo
Mm. Ndio.
Mm.
hichi kipengele wamekuwa wakiconsider. Tunaweza tukavutana kwenye nyongeza ya mshahara, lakini hichi kipengele mara nyingi na waajiri wamekuwa na utu, wanakiweka kwenye mikataba hii ya hali bora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mikataba mingi ya hali bora
Mambo ya kiimani kidogo na hofu pia
Mm.
na yes, na
Mm.
inachangia.
mambo ya imani ni kweli kabisa.
Mm. Na nafikiri inasaidia sana katika kuleta usawa kwamba
Eh.
Inasaidia sana, inasaidia.
Mm. Sawa sawa.
Mfano unakuta mfanyakazi amefariki, anatakiwa kusafirishwa kwenda mikoani.
Ndio.
mm.
Wakati mwingine maisha ya wafanyakazi unayajua, tunaishi maisha ya kawaida.
Ndio.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ngumu wakati mwingine labda ndugu jamaa kuweza kusafirisha ule mwili, lakini
Mm.
Mm.
mkiwa mmeweka kwenye mkataba wa hali bora kwamba mwajiri sehemu anayofanyia kazi huyu mfanyakazi atakuwa responsible kwa hilo, basi
Mm.
Mm.
inakuwa ni rahisi, kuweza kupunguza mzigo hata kwa wale wafanyakazi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo content za mkataba wa hali bora ni nyingi, ni
Ndio. Ndio.
Yeah.
zile nyingine za kisheria kwa sababu ziko kwenye minimum standard, nazo tunaziweka.
Mm.
Tutazungumzia likizo za kina mama
Mm.
Mm.
kujifungua, utakuta zinaboreshwa. Kwa mfano sheria inatuambia siku 84, lakini zinakwenda mpaka siku 100 kwenye mkataba wa hali bora.
Mm. Sawa sawa.
Likizo hii ya mwaka ambayo tunakwenda siku 28, utakuta sheria inatuambia siku 28, lakini kuna taasisi zenye mikataba ya hali bora hizo siku 28 tunatoa siku za sikukuu na siku za weekend zinazoangukia kwenye hiyo likizo yako.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Sehemu nyingine tunaboresha zaidi ya siku 28, inategemea
Alo, mkataba mzuri sana huu.
Mm.
tunavyokubaliana.
Mhm.
Huu mkataba mzuri sana.
Tuna likizo zile za dharura tunaita compassionate leave.
Eh. Eh.
Kama umefiwa au umeuguliwa na mtu wako wa karibu, kwa mujibu wa sheria una likizo ya siku 4 tu kwa kila mwaka, kwamba ukipata tatizo la namna hiyo basi upewe siku 4 ambazo haukati mshahara.
Mm. Nne. Mm.
Lakini siku 4 hizo katika logic ya kawaida tunapojadiliana hazitoshi kwa wafanyakazi wengi, hususan wa
Mm.
Mm.
mikoani kule.
Ndio.
Mm.
Mtu anaenda Kigoma
Kwa sababu hata
Mm.
siku 2 kwenda siku 2
ukikuta umefiwa hizo
Kurudi.
kurudi,
siku 4 hata hamjafikia mwafaka saa ingine.
Eh. Eh.
hamjafikia mwafaka hata wakati mwingine.
Au kuzika bado.
Umeona mnazika lini wapi, umeona?
Ndio. Mm.
Kwa hiyo huwa tunaziboresha. Sehemu nyingine unakuta zinakwenda mpaka siku 14.
Ndio. Tuna dakika moja tushabebebwa.
Ndio.
Juzi mmesikia mmesaini mkataba.
Ndio.
Ni mkataba ambao mmesaini nani na nani pia?
Aha.
Eh.
Sasa mkataba wa juzi uliosainiwa wa hali bora ni mkataba wa wafanyakazi watumishi ndani ya TUICO.
Mm. Mm.
Ndani ya TUICO.
Ah.
Mm.
Lakini tuna mikataba ambayo tunaendelea kusaini, na hata nikitoka hapa naenda kwenye majadiliano Coca-Cola tunaenda kusaini pia, tunajadiliana mkataba wa hali bora.
Ndio. Sawa. Okay. Sawa sawa.
Na hii mikataba inajadiliana, mnaweka muda mfupi mfupi, angalau miaka 2 au 3.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kila baada ya hiyo miaka mnakaa mnaboresha. Kwa hiyo unakuta wenye mkataba wa hali bora wa muda mrefu, yaani ambao wameanza mkataba wa hali bora wana miaka kadhaa huko nyuma, tayari wana maboresho makubwa zaidi.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo huu mkataba wa juzi ulikuwa ni mkataba wa watumishi ndani ya TUICO, yes.
Sawa sawa. Ndani ya TUICO.
Kumbe na TUICO yenyewe
Kwa mfano
Na TUICO yenyewe sasa lazima itoe iwe
inatekeleza ndani ya
tena huo mfano
mfano kwa hicho ambacho
mfano.
sana.
inakifanya, kwa sababu na yenyewe imeajiri.
Yeah, ni kweli.
Kuna muda TUICO inasimama kama mwajiri kwa wale wafanyakazi wake wanaofanya kazi ndani ya TUICO.
Ndio. Ndio. Shukrani sana.
Ndio.
Nikitoka hapa nitakuwa na kikao na kiongozi wangu wa chama kujadili mambo mawili matatu
Kabisa.
Unakuja
ya msingi.
Kabisa, kabisa.
kunikaba.
Na huu mkataba ukiangalia sio kwamba unawapendelea wafanyakazi, lakini pia na wewe mwajiri.
Hapana.
Ili mimi nipige kazi hapa ningedaiwa kodi huko, sitaongea hivi.
Mwajiri ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi.
Kwa sababu kwanza muda wote niko, yani mwili uko hapa lakini akili ipo kwa mwenye nyumba, mwenye nyumba.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ili sisi wafanyakazi tufanye kazi vizuri, tunahitaji mazingira mazuri ya kufanya kazi na mambo ya hela kidogo hapo.
Mazingira mazuri sana.
Unajua bosi wangu ananitazama huko.
Kabisa.
Kwa hiyo nisakafia hapa.
Nitoe rai kwa waajiri kwamba mkataba wa hali bora kwa haraka haraka anaweza akaona labda ni cost kwake mwajiri, lakini si kweli.
Kwa sekunde chache. Ndio.
Huu mkataba wa hali bora una faida si tu kwa wafanyakazi, kwa waajiri una faida kwanza ya, unajua ni gharama kubwa kuwa unaajiri kila mara wafanyakazi wanaondoka, unabadilisha, wengine unakuta wanajifunzia kwako kazi wanaenda kumalizia kwingine.
Ndio. Unabadilisha badilisha ya. Shukrani sana. Asante. Tulikuwa na Tushabe Bebwa, ilikuwa ni mada nzuri kweli kweli. Huyu ni katibu wa chama cha wafanyakazi TUICO Kinondoni, na tulikuwa tukizungumzia mikataba ya hali bora sehemu za kazi. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, lakini pia niko na Dr. Salem Mtenga. Asante kutazama BARAGUMU Live.